It's your boy G aka Vin6. E bana, tunajua kwamba moja kati ya story ambayo ina trend sana sasa hivi ni kuhusiana na bidada Paula Kajala ambaye anahusishwa kwamba yuko kwenye mahusiano na bwana Marioo, msanii wa Bongo Flava anaitwa Marioo. Sasa yamekuja mengine yamezuka bwana, badala ya hilo tunakumbuka kwamba mara ya kwanza kabisa baada ya Marioo kumposti Paula Kajala, Mwijaku akamuonya sana kwamba bidada bwana amewapatia UTI wote ambao kashapita nao kwenye mahusiano, so awe makini sana. Lakini hilo halijatosha. DC wa Insta akaamua kutusanua na jingine hili hapa. Inasemekana lakini kwamba bwana hakuna mahusiano mazuri kati ya bwana Marioo na CEO wa Next Level Music. Ninayemzungumzia sio mwingine ni baba wa mtoto mmoja ambaye juzi juzi tu amethibitisha kurudiana na bibi mama wake. Umeona bwana Bi Faima karudisha penzi kwa nguvu sana, lakini muda mchache baadaye DC wa Insta anakuja kutusanua kwamba hakuna mahusiano mazuri kati ya msanii Marioo na Rayvanny, na sababu inayowapelekea kutokuwa na mahusiano mazuri kwa sasa inasemekana kwamba ni penzi jipya ambalo limeanza kati ya Marioo na Paula. Inasemekana kwamba Rayvanny ni kitu ambacho hajakifurahia. Tunajua kwamba ni siku chache sana zimepita tangia Rayvanny arudishe majeshi kwa bimama wake, lakini leo tena tunasikia mambo mengine tena. Hii ni vipi, imekaaje? Au bwana DC atakuwa anatu okay, sawa. Kutoka kwenye Instagram ya DC wa Insta, mzee mzima Mwijaku anasema kwamba ni upumbavu kugombana kwa sababu ya mwanamke. Jiulize wewe ni wangapi kwake. Mmenikwaza sana kuendekeza roho ya visasi. Anaendelea kwa kusema kwamba ongeni na hawa watoto wanapotea kimuziki, wanajisahau na kuendekeza uasherati na visasi. Hapo kati akawa amewaposti Marioo pamoja na mzee mzima CEO wa NLM Rayvanny. Mimi naitwa G Official, hakikisha una subscribe account hii kwa more update kutoka kwenye industry ya entertainment.